Wednesday tulikuwa mahali mbaya sana. Tuliona watoto wetu wakienda kuvurugwa na wakora ambayo walisponsoriwa na wanasiasa. Wanasiasa ambayo hawana plan, hawana agenda, hawana manifesto, kazi yao tu ni matusi na chuki na kuweza kuuza chuki. Sera yao ni chuki na mauchungu mingi sana katika Jamhuri ya Kenya. Tuliwaona wakizunguka na kuwasukuma watoto wetu. Tukaona mwingine anaitwa Matiang'i anaongelea mambo ya extrajudicial killing. Mtu mwenye aliua watoto wetu na kuweka River Yala, aliwaua kwa container. Where do you get audacity to talk about extrajudicial killing or abduction when you are the face, you are the poster of abduction and extrajudicial killing? Unasikia ukisema tufungue inquiry. In fact, there is no need of inquiry. In the office of DPP na ofisi ya serikali kuna file ya shamba ya Ruaraka ambayo uliiba wewe mwenyewe. Waanzie kukupeleka kotini wewe wakati wakora ya kubomoa mali ya umma wakitafutwa. We want to tell those people who want to bring down this country that Kenya is bigger than any individual and Kenya will stand tall. And President William Ruto has clear vision and agenda to bring this country together. But the tribal and the anarchists and the terrorists who want to burn down this country, want to tell them there is no space for you, there is no place for you. This country belongs to all of us, and we must at any given time give chance to peace and give chance to dialogue so that our country moves forward. Again, lakini is more important than an individual. We must have all peace, and there is no justice in burning police station. There is no place in constitution where say picketing and demonstration includes burning police station, killing a policeman, stoning a policeman. Picketing stops at where you are peaceful and you are demonstrating within your rights to be heard, but not within burning police station, stealing firearms, and killing policemen and innocent Kenyans. We want to tell those goons and thugs that there is no place in this country of ours that you will continue doing your kind of anarchist and arsonist that you are doing. We will not give you space, and we want to ask the Minister of Interior to arrest these thugs. And if he cannot arrest, we will arrest them as civilians. We will arrest those thugs. Even mimi kwani nitashinda kuarrest mtu kama Matiang'i na hiyo tumbo yake kubwa zinaweza shika hata inampeleka police station. Ama hii ingine mwenye anaitwa Gachagua muoga ya mwisho, akisikia hata kitu inagongwa kwa mlango anatoroka. Mtu hata mniachie ni arrest hata mimi.
Kuna watu ambao walijipeleka upinzani kwa vitendo vyao, kwa ujinga wao, kwa upuzi yao, kwa akili duni. Hawa wenyewe walijipeleka upinzani. Unajua upinzani si mzuri kujipeleka, afadhali ujikute huko. Lakini kuna watu walijipeleka upinzani kwa ujinga. Sasa wanatuletea kisirani na ni hao wenyewe walijipeleka upinzani. Sababu ukipewa kiti ya naibu rais, kazi yako si kushindana na rais. Kazi yako ni kufuata maneno ya rais na kuchunga bunge. Vitu ngapi? Sasa yule jamaa alipewa naibu akaanza kung'emng'em rais, kung'em namna hii, rais akiangalia nyuma anang'em namna hii. Nasikia ngam ngam. Unaambia rais ngam ngam, wewe ni kitu gani? Alafu pande hii ya bunge hujajipanga, akaanguka mtihani ya rais na akaanguka mtihani ya wajumbe. Akaenda wapi? Nyumbani. Sasa usituletee hasira yako, usituletee kisirani yako. Sasa iko namna hii. Mimi juzi niliangalia ile maneno walikuwa napanga, mimi nikasema hii watu wakicheza nitawaletea vijana pale Nairobi. Wakaingiza baridi, na nilisema tu neno kidogo, wakaingiza baridi. Na kama ningepeleka hii vijana Mogotio wangekuwa wapi? Hii Kenya lazima tuheshimiane. Hii Kenya lazima tuheshimiane.
Sisi wote tuko na haki. William Ruto ako na haki kuongoza Kenya vile wengine walikuwa na haki. William Ruto ako na haki kumaliza tamu yake 10 vile wengine walikuwa na hiyo haki. Kwa hivyo lazima tuheshimiane, na tusipoheshimiana na mkiendelea na hiyo tabia, tutakutana kwa njia nyingine. Amekwa clear. Mmeelewa? Lazima tuheshimiane.
Biblia. Hata sisi huko Mount Kenya, huko Kabete, tumesema hatutoki ndani ya serikali. Niwaulize hapa kwenyu, mnagojea gari ambayo inatoka Nakuru ama mnaingia ambayo iko stage? Mnaingia gani? Hata sisi tunaingia yenye iko stage, na sisi tutakaa ndani ya serikali. Na hao ambao wanajaribu kutusukuma tutoke ndani ya serikali, sisi tumekataa. President wetu William Samoei Ruto huko kwetu amefanya kazi, masoko tumetengenezewa, barabara zimetengenezwa, mashule zinatengenezwa. Tutatoka serikali twende wapi? Kwa hivyo sisi tumesema tunakufia ndani ya serikali.
Kabisa.
Jambo la mwisho niseme kwamba tunakashifu hao watu ambao waleta uhalifu katika sehemu zetu za Mount Kenya, na tunawaambia washindwe katika jina la Yesu.
Tunakwambia fanya kazi, endelea kuhudumia hii Kenya. Sisi wote tuko ndani, kabila zote za dunia tuko ndani, na haikukuwa makosa wewe kuchaguliwa kama rais. Huko ni miaka 7 imebaki, na sisi wote tutang'ang'ana tufanye kazi kukusaidia zaidi. Na kwa sababu hiyo, kwa ile maneno ya demonstration, we will always support the government as they try and restore peace and try and create opportunities. Kuna shida zilifanyika ambao vijana wetu waliumia, na tunasema kwa wale ambao waliumiza polisi, tunataka kuomba sisi wote tukae chini kama Wakenya na tusaidiane ili Mheshimiwa Rais wetu aweze kupata nafasi ya kufanya kazi. Mheshimiwa Rais haendi pahali, hata wale wote unaambiwa wanasimama na hawa. Sisi wote tunajua kama hujawahi enda mbele, kama Maraga kwa mfano, unaomba anasema anataka kuwa rais, hajawahi omba hata kwa ground, yeye mwenyewe hajawahi omba, yeye kwangi rais. Na tunaambia Ruto, wewe focus, tuko pamoja na wewe.
Kuandamana, anasahau ya kwamba haki yake ya kuandamana, pia mimi niko na haki yangu ya kuchunga mali yangu, maisha yangu, marafiki yangu, na serikali lazima ichungwe. Kwa hivyo wasiendelee wale wanaendelea kusema wanataka kuendelea na haki yao ya kuandamana. Sisi tunasema ikome na ikome, kwa sababu pia sisi tunataka hiyo haki yenye wanasema tuchungiwe mali yetu.
Sababu ya licha ya kuwa ameingia bunge siku hiyo, alikuwa anaongea ni kama kwamba alikuwa anajua mambo ya bunge. Mnampenda Kibore? Leo tumeenda, hii ni mchango yangu ya tatu kwa sababu ya kasi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na nitawaambia watu wa Mogotio bila kuogopa, Kibore amewatafutia marafiki kwa sababu yeye ni rafiki ya wengi. Mambo ambayo mmepata hapa pengine haijapatikana kwingine kule. Ya mwisho, kwa sababu naondoka, mimi nilikuwa nauliza swali Leader of Majority ya National Assembly na Senate. Nawauliza swali moja. Wakati Mheshimiwa Murkomen alikuwa anasema polisi wanaweza kutumia bunduki kwa wavunja sheria, watu walicomplain. Mimi siwezi kuadvocate kutumia bunduki vibaya, lakini swali yangu ni kwa nini basi polisi wasipewe rungu wakati wanatrainiwa, watembee nao kama G4S? Mbona wapewe bunduki? Hii bunduki ni ya nini kama naambiwa hakuna wakati mmoja hata mmoja wanaweza kutumia? Ile ni swali mtanijibu, na huyu Maraga nataka pia anijibu.
Yeye amecomplain jana kwamba kwa nini media ilifungwa. Mimi nataka kumkumbusha, pengine uzee ulimshika, kwa sababu yeye alipokuwa Chief Justice, Matiang'i alipokuwa Interior Ministry, alipanda Tigoni mwenyewe na akafunga radio ya Citizen, TV ya Citizen. Sikuona Maraga wakati huo akicomplain. Kwani leo Maraga ameamka kutoka pande gani? And finally, Bwana Gachagua, naambiwa wakati walikuwa wanachagua president, wewe ulikataliwa na MPs wengi in favor of the current deputy president, lakini William Ruto akakuhurumia. Ya kwanza ulikataliwa na wao, ya pili ukakataliwa na Wakenya ulipoanza mambo ya shares. Ulipoona umekataliwa na Wakenya ukakimbia tena kwa William Ruto akakuhurumia. Ya tatu William Ruto akatoka na wewe, wewe pia ukakataliwa na William Ruto. Bunge pia ikakukataa wewe. Ulipokataliwa na bunge ukaenda kwa Uhuru, ukafukuzwa na Uhuru ukakataliwa.
Asante.
Sasa katiba imekukataza, nikuambie leo Bwana Gachagua, once impeached by National Assembly hauwezi simama. Nikukumbushe tu, usidanganye watu wako ukawa ni Musa ambao utawafikisha Kana, utawafikisha kwa bahari ya Shamu. Asanteni sana.
Asante sana. Ngoja, ngoja, ngoja.
Dr. William Samoei Ruto. Unajua huku mnadanganywa ati serikali haifanyi kazi. Mnataka niwaambie serikali inafanya kazi? Miaka 2 iliyoisha mlikuwa mnaona Laikipia kila wakati inaletwa kwa news ati wakora wanaua watu wetu. Leo hii mnasikianga mtu akikufa Laikipia? His Excellency Dr. William Samoei Ruto amerudisha usalama Laikipia, na leo hii watu wa Laikipia wanalala na usalama. Huyo ni mtu wa kufukuza? Huyo ni mtu wa kufukuza? Kwa hivyo ili Kiborek ajue mimi ni mjeuri na mimi naweza kujifunza Kikale, mko tayari niwafunze wimbo?
Yes.
Nikisema jina nyinyi mnajibu Mut Kora. Mnaelewa hiyo Kikale?